Dakika 90 zimetamatika katika mechi ya kwanza katika ile michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mechi kati ya wenyeji Al Merrikh ya kule nchini Sudan dhidi ya timu kutoka Tanzania ni Yanga Sports Club, ambapo mechi hii imemalizika kwa machampions wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 2-0, ambapo goli la kwanza imefungwa mnamo dakika 60 na a boy from Zambia. Huyu ni Kennedy Musonda alifunga goli la kwanza kwa upande wa Yanga mnamo dakika ya 60, lakini kwa upande wa goli la pili ni dakika ya 79 ambalo limeweza kufungwa na moja kati ya wachezaji wadogo ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa walipopewa nafasi kucheza katika timu ya senior timu ama timu kubwa kwa kutoka katika timu ya vijana. Huyu ni Clement Mzize akiweza kuandikia Young Africans goli la pili mnamo dakika ya 79, ndivyo kutamatika. Kwa upande wa wananchi kule Kigali, Rwanda, ni mechi ikamalizika kwa idadi ya magoli 2-0, huku kwa upande wa mechi ijayo ama Young Africans amezidi kujiweka sawa ama kujiweka salama katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, sababu mechi ya kwanza aliweza kumtoa timu kutoka Djibouti, lakini mechi ya pili hii dhidi ya Al Merrikh ameweza kumtoa, ameweza kumfunga huko ugenini, huku mechi nyingine ikisubiriwa ni hapa nyumbani kwa upande wa timu ya wananchi. Hivyo full time katika dimba huko Kigali, Rwanda. Kweli leo ndio leo, kivumbi na jasho. Mechi imemalizika dakika 90, Young Africans wameondoka na ushindi wa magoli 2-0, goli pekee likifungwa magoli yote mawili na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize mnamo dakika ya 60 kwa upande wa Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzize akaja kasawazisha mnamo dakika ya 79. Licha mechi ilikuwa ni vuta ni kuvute, lakini wananchi wakaendelea kuonyesha ukubwa wao kwa kuweza kumaliza mechi kibabe kwa ushindi wa magoli 2-0. Imeletwa bara michezo wako liwata Nsubiri Fena za kuneta ripota Mashishu TV Musa Shabani. Nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok napatikana kwa jina moja la @officialMutra Msama. Lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la @Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.